Kikubwa ambacho mimi naweza kueleza kwamba ukipitia kwanza kauli mbiu ya FAO ambayo inasema maji ni uhai, maji ni chakula. Na niseme tu kweli kwamba moja ya kitu ambacho sisi kama Tanzania tunakifanya sasa hivi ni pamoja na kuwekeza katika matumizi ya maji sahihi. Ndio maana ukirudi nchini utakuta kabisa kwamba tunachimba mabwawa pamoja na visima kwa ajili ya kusaidia kilimo cha nchini kwetu. Na kwa sababu mkutano huu mkubwa umesisitiza katika mifumo ya chakula duniani kwa maana ya agrosystems, na lengo la huu mkutano ni kwamba inataka inapofika mwaka 2030 duniani kunakuwa hakuna mtu ambaye anakufa kwa kukosa chakula. Kwa na sisi kama nchi hilo tumelichukua kwa sababu moja ya ajenda yetu, ajenda 1030, kama nchi ni moja, tunataka kilimo kikue kwa 10%, lakini mbili, tunataka kuwa na uhakika wa chakula nchini, lakini tatu, tunataka kuongeza uzalishaji na ule uzalishaji ambao utapelekea kwamba Tanzania tuwe katika moja ya nchi zinazozalisha chakula kingi na kusafirisha nje ya nchi. Lakini vile vile tunataka tuwe wazalishaji wakubwa Afrika na duniani kwa ujumla. Lakini jambo la nne ambalo tutaendelea kujifunza ni matumizi ya teknolojia mpya ambayo ndio yamekuwa makubwa yakionyeshwa hapo sasa hivi, na sisi tumeyachukua hayo na tutakwenda kuyafanyia kazi. Na la mwisho ni wanasema engagement ya vijana, kuwashirikisha vijana katika mifumo ya kilimo duniani kote. Kwa hiyo tunataka vijana washiriki kwa sababu mbalimbali ikiwemo kuongeza ajira, lakini kuongeza uzalishaji wa chakula na usalama wa chakula katika kila nchi, lakini vile vile tunachotaka kuongeza thamani ya chakula kilichopo kwa maana ya adding value ya chakula, value chain ndio kitu kikubwa ambacho tunakwenda kukifanya.